Moyo wa upendo na ushirika nawe.
Nde ma consolation na ntango ya pasi, ata mikakatano etelemeli ngai lokola mbonge ya ebale.
Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are.
Jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako, wanadamu wakabaki wanashangaa.
Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Nani anaweza kuzima nyota ya maisha yako? Nani anaweza kuzima taa inawaka ndani yako? Nani anaweza?
Tuinue mziki wa Kikristo, tuinue mziki wa Kikristo, kipindi ambacho kinakujia kutoka RTNC Bukavu. Tuinue mziki wa Kikristo. Hiki ni kipindi ambacho kimependwa sana na watu wengi kwenye mjini hapa mjini Bukavu. Na nilitafuta tu nikwambia kwamba tuko kwenye RTNC na kipindi hiki kimepita kila siku ya tano, mtaifuata kila siku ya Mungu kwa saa 1 za usiku. Bo, tunaendelea hivi. Natafuta tu nikwambia kwamba kwenye VTR ni Vincent Bwamindi anakuwa kwenye VTR na Moise Bwindo anakuwa mbele ya kamera. Kwa ajili ya hiyo ninakushukuru sana kwa kunifuata ukiwa pale nyumbani, nikipendelea sana kabisa kuanza emission yetu. Lakini ninavyokuambia siko peke yangu katika studio. Katika studio ninakuwa na walikwa wangu, tunakuwa naye Apotre Baraka Fabrice pamoja na Mama Veronique Baraka. Wao ni couple, kusema wameanza career solo na wamependa zaidi wajitokeze katika ulimwengu wa muziki wa Kikristo kusudi watu wa Bukavu nao wapate kuwaona namna gani wanaimba nyimbo zao. Lakini mbele ni wakaribishe katika plateau yetu. Ningilipenda fundi mitambo atupatie wimbo moja kutoka upande wa kwanza, upande wa pili huko, na basi tufate wimbo wa kwanza.
Lux Production.
Leo hii ni siku yetu ya furaha. Leo hii ni siku yetu ya furaha. Tubariki tuwashindi juu ya Mungu. Tubariki tuwashindi juu ya Mungu. Hakuna mshindi bila vita. Mateso ya wenye haki ni mengi, ila Bwana mponya nayo, nayo, nayo. Ila Bwana mponya nayo, nayo. Ninapokuwa kwenye shida, Yesu anajitokeza, analeta msaada yenye watu hawakuweza. Kama si wewe ningekuwa wapi? Kama si wewe ningeitwa nani?
Kanda mina Yesu mpaka milele. O Yesu kwa mema amenitendea, sitamwacha. Madui zote kanda, mina Yesu mpaka milele. Umenitosha kwa sira, mie wapo. Hizi ni baraka ya Yesu.
Ndugu mpendwa mtazamaji, tunarudi tena katika studio yetu baada ya kufata wimbo ile ambayo umeipenda sana, ambayo imetoka kwa upande wa pili. Najua kwamba tunaingia katika studio pamoja na wenzetu niliokuambia tunakuwa naye
Apotre Baraka na mke wangu.
pamoja. Mama, sema jina lako.
Mimi ni Veronique Baraka.
Asante sana, tunashukuru sana kwa ujio wenu katika studio, na tungipendelea kabisa tujue mnatoka wapi, mnakaa wapi na kazi gani mnafanya katika maisha. Ingelikuwa vizuri sana watu wajue.
Asante, shalom. Sisi ni couple sasa mnatuona hapa. Mimi ndio Apotre Baraka na mke wangu Veronique.
Ndio.
Tuko wazaliwa hapa Bukavu na tumetoka ndani ya majamaa za Kikristo na tunamtumikia Mungu. Tunaishi Mrut Duvira na tunashiriki kanisa la Neno la Uzima au kanisa la Living Word Church. Ni pale tunatumikia Mungu kwenye mafuta ya Bishop Kasongo Francois, ni pale tunashiriki.
Ndio. Na nilitaka kupenda kujua huduma hii ya nyimbo umeanza tangu wakati gani?
Huduma hii ya nyimbo nilianza na ningaliki mtoto sana, na miaka 9 kabisa. Nilianza na miaka 9. Pengine mke wangu naye anaweza sema miaka yenye alianza naye.
Na ulianza wakati gani mama Veronique?
Na mimi nilianza na miaka kama 5 ama 6 nikuimba mwekotim. Ndio nilianza na mpaka hivi.
Na mpaka vile uliendelea. Mlikia kuoana na papa, ni kusema huko mwimbaji.
Tulikia kuoana na tuko tunaimba tu.
Na pengine ni katika uimbaji njoo alikupendea na waza.
Ndio tulikutana.
Alisikia kitu kiko ndani yako. Mboa, asante.
Ndio.
Tunashukuru. Kwa ajili ya hiyo tunatafuta tupate wimbo kutoka kwako.
Asante.
Tupatie wimbo moja ambayo inaimba Yesu avume. Yesu avume inaweza kuwa nyimbo nzuri ambayo inaweza kutupendeza wasikilizaji wetu. Nafikiri ulishaitosha ile kwa album.
Ndio ilishatoka na njo titre ya album.
Bas, karibu sana kwa nyimbo. Mama kamate microphone, kamate gitar, tuone namna gani mnatuimbia ile nyimbo.
Asante.
Maisha yangu ni kumuvumisha Yesu, huduma yangu ni kumwakilisha yeye. Maisha yangu ni kumuvumisha Yesu, huduma yangu ni kumwakilisha yeye. Matendo yake ni mapya kila siku. Matendo yake ni mapya kila siku. Avume, avume, avume sana. Yesu avume, avume, avume tena. Avume, avume, avume sana. Yesu avume, avume, avume. Sina wa kujitapia ila wewe Mwokozi. Sina wa kuvumisha ila wewe Mungu. Sina wa kujitapia ila wewe Mwokozi. Sina wa kuvumisha ila wewe Mungu. Avume, Avume, avume sana. Yesu avume, avume, avume tena. Avume, avume, avume sana. Yesu avume, avume, avume tena. Acha kujishughulisha we na mambo ya dunia hii. Ogopa yule angamizaye mwili na roho. Ndiye Mungu ana haja ya taa ili akutazame. Yeye ni mwanga anatuangazia. Ana haja ya taa ili akutazame we. Yeye ni mwanga anatuangazia. Avume, avume sana. Avume, avume tena. Avume, avume sana. Avume, avume tena. Sina wa kujitapia ila wewe Mwokozi. Sina wa kuvumisha ila wewe. Sina wa kujitapia, oh, wewe Mwokozi. Sina wa kuvumisha ila wewe Mungu. Avume, vume, avume, vume, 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 avume sana tena. Avume, vume, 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 avume tena.
Asante sana, tunasikia kabisa mnaimba vizuri, na kwa leo unaweza kuwa unakuwa na albumu ngapi kwa hizi nyimbo ambazo unaimba? Unakuwa na albumu ngapi kwa leo? Unaweza kukontea albumu ngapi?
Bon, kwa leo tunakuwa deja mu vol 3, yani tuko na 3 album. Albumu ya kwanza njo hii tunaimba Yesu Avume, ni albumu ya kwanza.
Yani Yesu Avume ni mu albumu ya kwanza. Muko titre ngapi mwe?
Mutitre kwanza ya Yesu Avume muko 8 chansons.
Huit chanson.
Wiko 8 chansons.
Donc nikusema hayatosha clip, mungali tu mu audio vile.
Hatuyatosha clip, tungaliki tu mu audio.
Ya pili
Ya pili ni Ukae Nami, njo albumu ya pili nayo iko mo 8 chansons. Ile nayo ni maaudio zishakuwa tayari, mais hatuyafanya clip.
ni ya pili.
Ya pili
Mu albumu ya pili nango muko chanson ngapi?
8 chansons,
Nao na propose huit chanson.
nao ni 8 chansons.
Titre yake Ukae Nami.
Ukae Nami.
Ya tatu
Ya tatu ni Wastahili, wimbo wangu, yo ingaliki mstudio hayaisha.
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 Hayaisha. Okay. Bon, na nitafuta kuuliza eske kwa hii wakati yenye muko mu audio kuna wasapoti kidogo ambao wako wanawasapoti kusudi mupate kuinua mziki wa Kikristo?
Bon, kwa hivi support wetu tu ni Mungu na watu wenye moyo mwema. Sa vile ba producteur na nasalimia producteur Gloire, producteur Fila, producteur Maombi, Maroi, ndio mangana nisaidia saidia.
Njo bangana kusaidia kidogo. Bo mama, wakati ambapo unaona bwana yako iko anaimbia Mungu, muna nini njo yenye nabaunga pamoja kwa kusaidia kwa kutravailler hizi nyimbo?
Yenye natunga naye pamoja.
Eske unaona pata wakati mmoja ya kutunga ama unamsindikiza tu kwa sauti vile vya vile?
Ndiyo tunekalaka fasi moya shiba wote wawili, tunatunga, yanaleta yake wazo na mimi naleta yangu wazo, tunachanga fasi moya,
Kuko wakati mnatunga pamoja.
ndio kwati tunatungaka fasi moya shibote. Yanaleta yake neno, mimi naleta yangu neno. Na kwa sai peke analetaka tu, ananiambia nishatunga tuimbe sasa vile.
Na nyimbo ambazo mnatunga mnazipata namna gani? Nibie kwanza ile siri moja.
Mie yangu binafsi kuko ndeza kwa ndeza lala, mimi nalota nalota ile maneno naandika. Busubuhi kishafika namwambia nilota hivi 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 tuiandike, tunaandika. Na kwa wakati tu ndeza ikala nasikia tu maneno na nikuia, naanza andika na wala mimi naanza tu imba vile. Hata sa vile anaweza kuwa haiko me ile neno tu ikinikuia naanza imba hata na yakuya. Sana kia nawaambia nilipata neno fulani nikaiimba. Sasa tuchambue sasa kabitatoka amo. Na naleta yake Na tunasaidiana pamoja kuomba Mungu, Mungu na anasaidia.
Unasaidiana hiyo. Ndio tunapenda kabisa mutupatie ingine wimbo moja nasema Ndani ya Siri. Inaweza kutusaidia kusudi watu nao wapate kuelewa nyimbo ambazo mko mnatunga pamoja, si vile?
Ndio.
Asante.
Mimi niliyekuwa mbali na uso wako, mimi niliyekuwa mbali na uso wako, kama chakula nilitumia zambi, kama chakula nilitumia zambi, ulinisafisha au kutazama zambi zangu kuwa nyingi, wakati dunia ilinichukia, wakati dunia ilinitupa, au kutazama zambi zangu kuwa nyingi, wakati dunia ilinichukia, wakati dunia ilinitupa.
Ulinisafisha, ulinisafisha, ulinisafisha,
Panguza machozi unaelia baba, panguza machozi unaelia mama, panguza machozi unaelia dada, panguza machozi unaelia kaka, panguza machozi, panguza machozi unaelia baba, usikate tamaa mama, mama, unaelia dada, hey, panguza machozi unaelia kaka.
machozi naelia Baba, panguza machozi naelia mama, machozi naelia dada, panguza machozi naelia kaka.
Alafu omba Mungu, omba Mungu akupe ufunuo uone yale anayoyatenda ndani ya siri. Omba Mungu, omba Mungu akupe ufunuo uone yale anayoyatenda ndani ya siri. Kumbe ndani ya siri ananitumika, kumbe ndani ya siri, oh, kumbe ndani ya siri,
Tumika, anatutumika,
oh, kumbe ndani ya siri,
ananitunza,
kumbe ndani ya siri anakutunza, anatunza vidonda vya ndani, kumbe ndani ya siri.
anakutunza, anatutunza.
Ngojea, ngojea majibu, oh, ngojea, hey.
Ngojea yako karibu, majibu yako,
Kama kuimba imba tu, uponyaji wako uko karibu.
ngojea majibu yako karibu, ngojea
Kama kujitoa jitoe, ya.
yako,
Oh, ngojea, yeah.
majibu yako karibu, ngojea,
Usichoke siku moja, kama ni siku ya pili mpaka ya saba, Yesu analeta jibu.
ngojea.
Ngojea majibu yako karibu.
Okay, tunashukuru sana kwa nyimbo ambayo mnatupatia ambayo inasema Yesu avume. Yesu avume. Bon, ulitafuta kusema nini hapa wakati unatunga ile nyimbo Yesu avume?
Yes, nilikuwa tunaikala tunaishi kwa circonstances mingi yenye Yesu alitutosha, kwenye Yesu alitutosha ni mbali sana, na hatuwezi sababu mubiote. Kwanza priorite ifo tumuvumishe yeye, ndio kwa maana tulitafuta maneno, tulijikuta maneno gani yenye tunaweza muinua mu Mungu, ndio maana tukapanga ile titre Yesu avume. Yesu avume ni kitu kya kueleve tena Mungu au-delà ya heshima ya banadamu, ya bafalme, au-delà ya nyimbo zenye tunaweza imbia bafalme, ba president, mais Yesu avume au-delà ya yote.
Kwa nini tu Yesu avume, hapana Mungu avume?
Tulitia Yesu avume sababu Yesu mwenyewe ni Mungu, Kusema unaweza sema Yesu avume au Mungu avume au Roho Mtakatifu avume. Yani hatuwezi kubiséparer, c'est une même chose.
Yes, la même chose. Basi tunataka kumuuliza mwalikwa wetu wa siku mbele ya watu wanaotutazama. Tunajua umetunga nyimbo zilizo zizuri na unakuwa kwa leo kabisa na mipango gani kuhusu nyimbo ambazo unazicheza? Mipango yako ni gani kwa leo?
Asante sana, tunashukuru. Mipango yenyewe tuko nayo, tunataka tuambie Bukavu kama tunataka kuwatoshea hii albumu ya kwanza, na banasemaka umoja ni nguvu, na kama tunalilia hapa tuko batoto ya Bukavu, tunajua kama Bukavu njo wazazi yetu, Bukavu njo wa mama yetu, watajiunga pamoja nasi albumu ya kwanza itoke, sababu ya albumu ya kwanza nakumbuka ilianza, tuliandika depuis 2012, yani kusema inafanya karibuni miaka zaidi ya 5, na tulikuwa tu ukifuata ile nyimbo tunamaliza imba yenye nasema ndani ya siri, kusema tulikuwa tuko musiri, Bwana atutumike kusudi tutoshe kitu kia mzuri kia kitabariki batu na kitasaidia batu.
Ndio. Bo, asante sana.
Asante.
Bon, kwa leo hii nafikiri kama wa artiste wengi wanatufata kwa muda huu.
Ndio.
Banaimba hapa Bukavu zaidi wanatufata, na unaona kabisa thamani ya mziki wa Kikristo kufuatana na baartiste bengine penye biko banaimba hapa Bukavu, pengine balisha kubadilisha maisha au hapana. Unaona thamani ya mziki wa Kikristo iko namna gani hapa Bukavu kupitia wale wanaosikia nyimbo zenu na wale ambao wanatufuata manyumbani?
Hizi nyimbo zetu kwanza, sisi hatuna uchoyo katika huduma, sababu tunajua kama ni kitu kenye Mungu alitupatia. Wakati ulipewa karama fulani na Mungu anakupa wimbe kusudi watu wamuinue Mungu kupitia ile nyimbo zenye uko nazo. Na mtu mwenye aliitwa na Mungu, mwenye iko na kitu kia mtu mwenye iko na kitu kia Mungu ndani yake, tafadhali ule mtu anapasha kusamini. Usamini ya hapa Bukavu she tuliiona ndani ya kanisa letu la Living, sababu ukifika mule hizo nyimbo tunasifu amo Mungu, tunaabudu amo Mungu, na tukienda kwengine makanisa kwe tunafikaka tunaweza kuwafundisha zingine kama Roho anatupatia na tunaziacha kule. Kusema usamini wa ile huduma iko kukote ya kumtukuza amo Mungu. Sasa tulikuwa natafuta sasa mwali ya kuipandisha, baongeze kabisa. Unaona Bukavu huduma ya Mungu kusudi ipeleke vizuri ni sharti pia ukubali mafuta yenye bengine biko ndayo. Ni kusema hiki kitu tunakia leta akita tambuka kia bengine, lakini musanse tuko nataka kukifanya kwa hii saison kioneshe Mungu ni nani kwetu. Yani kipeleke hata kama ukukuwa na samini bengine uanze kuwasamini kupitia hii album, sababu haiko Baraka njo uko nainua, uko nainua njo albumu ya Mungu.
Kupitia album ya Mungu.
Asante.
Ni kweli kabisa. Eske na watu unasikia hapa mjini Bukavu watu wanatoa pesa kwa ajili ya ile thamani ya ile muziki, ama watu wangali wanafunga mikono kufuatana na gisi watu wanatusikiliza?
Kwa habari ya pato inalingana na nia tokana ndani, inatokana na nia.
Inatokana na nia.
Kuko mtu manaweza kuwa na kitu meana nia ya kufanya kazi ya Mungu, ana nia ya kusukuma huduma mbele, lakini kama biko na nia, ile nia inaweza tuma mtu anafanya zaidi. Na nia haianzi kwa vitu vya mingi, inaanza kwa vitu vya kidogo kisha inapanda kwa vitu vya mingi.
Bon, tuinterrompre kwanza kidogo, tufanye kwanza kasifa kidogo. Bwana Yesu twakuabudu, Bwana Yesu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako ni za milele, haufananishwe na chochote. Wewe uliye mwanzo tena ni mwisho. Bwana Yesu twakuabudu, Bwana Yesu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako ni za milele, haufananishwi na chochote. Wewe uliye mwanzo tena ni mwisho. Unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kusujudiwa. Unastahili, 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 unastahili Yesu kuabudiwa.
Unastahili, unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa,
Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kusujudiwa.
kushujudiwa.
Ah, unastahili.
Unastahili,
Ah, ah, unastahili.
unastahili.
Nikiziangalia mbingu, ni kazi ya mikono yako, vinavyoonekana na visivyoonekana.
Yes.
Nani kama wewe Mungu wetu, haulinganishwi na chochote, milele na milele yo utadumu. Nikiziangalia mbingu, ni kazi ya mikono yako, vinavyoonekana na visivyoonekana. Nani kama wewe Mungu wetu, haulinganishwi na chochote, milele na milele njoo utadumu. Unastahili, unastahili Yesu kuabudiwa. Ah, unastahili Yesu kuinuliwa. Oh, unastahili Yesu kusujudiwa. Ah, unastahili. Ah, ah, unastahili, unastahili, unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili, unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili, unastahili Yesu kusujudiwa. Ah, unastahili. Haleluya. Ah, unastahili. Ah, ah, unastahili. Bo, asante sana. Tulikuwa tu tunafanya kitu kidogo kwa kumshukuru Mungu, kwa kumsifu katika kipindi chetu.
Asante.
Alafu ningilipendelea kukuuliza swali ingine moja kusema wanani wanakusapoti kwa leo? Benye wanatusapoti kwa leo ni banani, na unasema nini kwa wale ambao wanaweza penda kukusapoti katika nyimbo zako?
Asante sana benye bananisapoti leo ni batu benye biko na moyo mwema, benye banaguswa na Mungu, na kubengine benye banaweza jisikia kweli kuungana pamoja nao kabisa. Ninaweza kusema neema yenye iko natembea hapa kwenye tu, kwa sababu Mungu iko hapa, iwakute iwafaulishe mkila kitu, mkila kazi yote, sababu Biblia inasema mu kitabu ya Maombolezo 3:64 nasema nitawalipa kupitia kazi ya mikono wanayoifanya.
Ndio.
Ni kusema Mungu atawalipa kupitia ile moyo mwema bataifanya kwa kuinua.
Pana namba basi ya simu, pengine kunaweza kuwa mtu mwenye iko anatufuata kwenye television saa hii na anasema basi kwa hizi nyimbo za huyu baba na mimi nitasupport hata na pesa kidogo.
Namba yangu ya Airtel 243 plus 243 97 74 10 109, 097 74 10 109.
Tena. Bo mama, nitafuta nikuulize. Bo, unasikiaka namna gani wakati hii huduma ya nyimbo iko inafanyika kwa bwana yako, unabeba unapana thamani gani kwa hizi nyimbo zenye ziko zinaimbwa, ama pesa mtatosha pesa wapi kusudi mfanye album? Sababu najua mnajua leo kufanya album pas moins de $2000. 2000. Il faut kuisabia kabisa, inaenea na kupitisha. Sasa wewe una nini, uko na projet gani kusudi mfikie wakati mtaanza kutosha clip na bwana yako?
Mie nashukuru. Mie kwanza kugisi naonaka gisi anaimbaka wala kugisi tunaimbaka, najisikia kumrudishia kwanza Mungu tukufu juu haiko n'importe qui njo naimbia Mungu. Batu wanangaika mwa barabara juu pate ule mtu matakusogeza mbele, wala juu pate ule mtu mwenye atakuonesha njo kanisa hii, njo njia hii, ni kumshukuru Mungu. Sasa juu tuende mbele wala juu hii huduma isogee mbele, ni kuomba tu Mungu na Ambia batu wenye biko wanatufata saa hii na batatufata siku zengine, Mungu abaguse, juu akibagusa nao batatusogeza mbele. Mungu akibagusa nao batatusogeza mbele. Juu tunaweza fanya yetu yote mekama Mungu ayagusa mtu hakuna kenye anaweza fanya.
Ndio, na unajua kama kunakuwa kriteria ya nyimbo zenyewe zinaweza gusa mtu. Kunakuwa kriteria na kunakuwa namna ya matayarisho ya ile nyimbo. Juu wakati unaimba kama haiko haivuviwe na nguvu za Roho Mtakatifu, sijui kama itaita watu. Alors il fallait pale sasa ndio kujikaza kwa maombi, kama mnapata wakati ya kuomba pour que nyimbo zenu zikuwe zenye mnaimba na watu wabarikiwe. Mnapata wakati ya kufunga, mnapata wakati ya kutia mbele za Mungu, mbele mtunge, mbele bile vyote.
Ndio ile ya kuomba tunajuaka jitahidi. Tunaweza ziombea, tunaziombeaka ndio. Na kosa tunafungaka zaidi yeye anazoeaka funga sana. Mimi nafungaka ndio meaiko ile sana me yeye kwanza nazoeaka ifungia sana.
Zaidi
Na hata nyimbo tunaweza ipata vile, si mimi nikwambia yangu mundoto naweza sikia mimi naipata, wala ndeza kwa tunaikala napata ile maneno. Na mimi naambia Mungu basi hivi unanipatia hayo, tusaidie na gisi seta kia toka ikurudishie nini, ikurudishie utukufu.
Basi tunaenda tena kuwasikiliza katika nyimbo inaitwa Haulinganishwi. Ile Haulinganishwi nilisikia mnaisema, pengine Haulinganishwi itakuwa ni nyimbo ambayo itapendeza watu wanaotufuata. Okay, karibu.
Nyimbo gani naweza kuimbia wewe kwa yote umenitendea mu maisha yangu? Hata ningeimba wimbo gani ingekupapasa we, hata ningeruka namna gani, nini naweza linganisha na wewe Yesu? Kwa upendo wako umeonyesha maishani mwangu we, haulinganishwi na mtu yeyote na kitu chochote, haulinganishwi. O Mungu haulinganishwi, Mungu haulinganishwi na mtu yeyote na kitu chochote, haulinganishwi na mtu yeyote na kitu chochote, haulinganishwi. Nini naweza linganisha na wewe Yesu? Kwa upendo wako umeonyesha maishani mwangu we, haulinganishwi na mtu yeyote na kitu chochote, haulinganishwi. Wimbo gani naweza kuimbia wewe kwa yote umenitendea maishani mwangu? Hata ningeimba nyimbo gani ingegusa kiti chako cha enzi Yesu weo. Hata ningeimba nyimbo gani ungeipokea Baba? Oh, oh, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa rehema, Mungu wa upendo, haulinganishwi. Mungu wa baraka, Mungu wa rehema, Mungu wa upendo, haulinganishwi. Nikufananishe na nani Bwana? Oh, wewe ni Mungu juu ya miungu yote Bwana. Oh, wewe ni Mungu uinuaye wanyonge na kuwaketisha na wafalme. Oh, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa rehema, Mungu wa upendo, haulinganishwi.
Asante, asante. Tunarudia katika studio hapa, tuko tu kabisa pamoja na wasikilizaji wangu. Nasikia kabisa sauti ya mama Veronique Baraka iko salama, naona kabisa ni sauti nzuri. Unaimba sauti ya ngapi? Unaimba sauti ya ngapi?
Naimba zote,
Zote unaimba sauti ya kwanza, ya pili na ya tatu.
na ya pili na ya tatu
Unaimba donc alto, tenor na soprano.
na so.
Ah, okay. Na unapaswa kuakompanye vizuri sababu hata nyimbo bawili mnaweza tosha chœur ya nyimbo.
Ndio.
Eske huku mko na waimbaji ambao mnasaidiana nao katika hizi nyimbo? Mnakuwa na waimbaji katika hiki kikundi?
Si tulisema tunatoka majamaa zenye batu wanaimbaka. Dadangu kwanza conference anaimbaka, muloko yake Julien naye anaimbaka, na mwingine njo ana.
Anaimbaka.
Ni kusema maalbumu zetu kuko zenye tunaimba mie naye Sake, na kuko zenye tunatia ye grande sœur anaimba na muloko yake naye anaimba, banatutilia kere mu manyimbo.
Wanatia chœur mwenyewe.
Ndio.
Ah, donc ni kusema mnakuwa wakati mnafanya chorale kanisani sapai pai kuko chorale yenye iko.
Na kanisani tunasimamia korale, tuko na korale.
Eske na zile zile chorale zinaimba nyimbo zenu ama nao wako na nyimbo zao?
Bon, kwa hivi tuko na nyimbo zetu na korale kuna nyimbo zao. Ni kusema tunatunga, tunapatia korale yake na tunaacha hii yetu.
Yeah.
Sababu kwa habari ya manyimbo zetu kwa zenye ziko kama vile mapsalm, ni vitu ambao tunaongea na Mungu, ni vitu yenye Mungu anatuambia, tunaitoa sababu fulani, kuko kiini raison, kwa sababu ya kuiziimba. Sasa mule mkorale wakati Mungu anatupa tunasema hii ni ya korale, hii tunaweza iimba na watu yote, lakini hii ni kitu ambacho tuko nataka tuambie Mungu. Tunasikia nyimbo tunamaliza, tunasema nyimbo gani ninaweza imba yenye itaweza kukugusa, iguse hata kiti yako cha enzi kitikisike, ni nyimbo gani? So unaona kama ni kitu kimoja kinaenda mbali sana.
Bon, mimi na comprendre kama pengine amo ya groupe yenu hayakuwa bien structurée, si vile?
Yeah.
Sababu hamuya ujua kama huyu tâche yake ni fulani, tâche yake ni fulani, tâche yake ni fulani.
Hatuwezi kusema vile.
Tuseme par exemple grande sœur anaimba, lakini hayakuwa bien recruté mu groupe yenu. Ni wakati tu mnajisikia tumuimbishe kwa hii chœur, mnamuimbisha, lakini hamuya structuré kusema bon, tangu leo groupe yetu inaundwa na fulani atakuwa anakamata sauti fulani, fulani anakamata sauti fulani.
Ndio. Ndio.
Bon, comme ça ile ikienea tunaweza kufanya concert, tunaweza kufanya sortie. Unasikia?
Asante sana. Ile njo mawazo tuko nayo ndani na yenye inakuwa na tuma tuko vile sababu kwenye Grand Sœur anaolewa ni mwimbaji kwengine kanisa na yeye kwa mloko wake ni mwimbaji kwengine kanisa. Lakini sasa sisi tunakwambia kama nia yetu haiko tumalizie mcarrière solo, lakini vision yetu tumalizie na hata na ile multitude, hata watu wanaweza kuwa chorale ya 1000 personnes bapate ile kitu tuko nayo na baki na ibabaki amo ndani. Nikusema tunaianzia hivi mcarrière solo na kwa mwisho tuimalizie mchorale, ndio mgroup fulani, ndio
Ndio groupe ile parce que chorale inakuwa na watu wengi.
watu wengi.
Bon, nafurahi sana kuona, unaona jua wakati yenye watu wanaanza, mnaweza kuwa na critère gani? Critère gani inaweza kukusukuma, unaweza kurecruter katika macritères zako, unaweza kupendelea kabisa uzogelewe zaidi na waimbaji wa namna gani?
Critère ya kwanza yenye natembeaka nayo ni woga wa Mungu. Akuwe mtu mwenye aliamini Yesu, alimpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na jambo ya tatu, akuwe na pima sauti hata kidogo, ili inaweza saidia.
Asante. Asante. Bon, naweza penda kupatia mama microphone, anaweza kusalimia watu fulani. Toa wasi shauri kidogo kwa wale ambao wanatufuata. Toa shauri. Unawapatia shauri gani bale benye biko wanatufuata manyumbani saa hii? Biko nasikia hizi manyimbo. Shauri gani unabatolea? Na bale benye ya ukoka na bobote bote.
Asante. Shauri yemi ndeza pana kubatu wote wenyiko wanatufata, bamama, bababa, badada, bakaka. Shauri ndeza tosha kwabo. Mungu abasaidie mwenye ayaokoka naye aokoke juu mu Mungu muko byote. Mukuimbia Mungu muko furaha yake. Na mkutafuta uso wa Mungu muko furaha yake. Mu Mungu njo muko kila kitu. Hakuna kitu kiotatafutia mdunia kiotapata be. Ukikitafutia mu Mungu utakipata.
Salimia watu hata wawili.
Salamu yangu ya kwanza namsalimia mamangu.
Hata mume wako yuko pale naye anaweza msalimia hata. Si mko naye fasi moja. Asante. Asante.
Nawasalimia wazazi wangu mahali walipo, mama Nyasa iko Mwenga na papa Mwasa iko hapa Bukavu. Salamu yangu ingine namsalimia pastere wangu tena babangu mukwe Apotre Kasongo François.
Na ingine salamu namsalimia mume wangu hapa na nawapenda nyinyi nyote mahali hapa. Mungu awabariki.
Sema kwa mwisho basi salamu zako kama.
Salamu zangu za pekee ninazipeleka kwa wazazi wetu, ni kusema tuko na bapapa na bamama. Babangu mzazi Apotre naheshimu sana mafuta yake Bishop Kasongo. Pia naleta salamu zangu kwa beau-père wangu Papa Wilonja, Mungu apokee hizi salamu zangu na Mungu ambariki. Naleta pia salamu zangu ba artiste ya Bukavu, benzangu baimbaji, batumishi ya Mungu, bahubiri, baombaji, bamama, batoto. Sasa mimi nabapenda sana, nabo mimi nabasalimia sana, aussi plus particulier kwa fille wangu Stephanie Charmante kwenye iko sai.
Mbele ya sasa saa, nyuma ya sasa saa, kipindi chetu kimekomea pale. Natafuta tukwambia kilipeperushwa katika studio pamoja naye Apotre Baraka Fabrice pamoja na Veronique Baraka. Moise Bwindwa alikuwa kabisa mbele ya kamera, nyuma ya kamera tulikuwa na Vincent Bwami na niye pia amekamata veter huko. Tunasema Mungu atubariki na bye bye.
Amen.
Asante sana, nashukuru.
Shalom. Asante.
Asante.
Nipe moyo wa upendo na ushirika nawe.
Nde ma consolation na ntango ya pasi, ata mikakatano etelemeli ngai lokola mbonge ya ebale.
Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are.
Jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako, wanadamu wakabaki wanashangaa.
Oh, Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Nani anaweza kuzima nyota ya maisha yako? Nani anaweza kuzima taa inawaka ndani yako?